Harmonize anakuambia kwamba wewe ni mtu wa Mungu tena mlokole, ya nini up ya Mange Kimambi, achana na hao wapiga majungu wakina Lokole wanaopakaza mimi nakula bangi. Hii ni moja kati ya mistari ambayo inapatikana kwenye nyimbo ya You ambayo amemwimbia Kajala. Unaweza kuniambia pia na wewe kwenye sehemu ya comment ni mstari upi ambao unaukubali, ni mstari upi ambao umekugusa. Tunasema kwamba sometimes mtu anaweza akafanya mabaya mengi, lakini linapokuja swala la kitu kizuri lazima tukipongeze. Harmonize ameweza kutoa nyimbo yake ambayo inafahamika kama You, moja kati ya nyimbo ambayo mpaka sasa hivi comments zimekuwa ni nyingi sana, comments ambazo hauwezi kuzisoma kwa haraka haraka, na wengi wanapongeza kile ambacho amekifanya. Na humu ndani bana, Harmonize kikubwa ambacho amekiimba, anaomba msamaha kwa Kajala. Anamwambia I miss you. Maneno mazuri kaweza kuyatumia kwenye nyimbo hii, na ni moja kati ya nyimbo ambayo inafikisha ujumbe mzito sana kwa mrembo Kajala Masanja. Nimejaribu kusikiliza kile ambacho amekiimba, tumeona amemchana Juma Lokole mule ndani. Yani ni maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana na mtu kama Juma Lokole kumsema Harmonize na vitu kama hivyo. So ametumia fursa hii kuweza kufikisha ujumbe pia kwa Juma Lokole, lakini kubwa zaidi amekuwa akisisitiza Kajala aweze kumsamehe, warudiane. Na kingine ambacho amekisema humu kwenye hii nyimbo, anatamani sana waende kwa shehe au kanisani, yuko tayari waweze kufunga ndoa, na inafahamika kwamba Harmonize ni Muislamu, kwa hiyo haijalishi kabisa. This time anasema anaweza akafunga ndoa sehemu yoyote, kanisani au msikitini, wamuite shehe wafunge ndoa, itakuwa fresh zaidi. Ni moja kati ya wimbo ambao unaweza kuwa ni wimbo bora zaidi kwa watu ambao wanawalilia wapenzi wao. Yani sio kwa Kajala tu, hata wewe unaweza ukautumia huu wimbo ukamwimbia mpenzi wako, ukamwimbia mtu yoyote yule, ukamsikilizishia, alafu then aka feel like unampenda sana. Yani hapa tunaweza tukasema Harmonize kwenye masuala ya kulialia haya ya nyimbo nyimbo huwa hakosei. Yani unapozungumza bana, kuna wasanii wanaotaka kuendelea kufanya kazi za Tanzania tu, yani kuwaimbia Watanzania. Harmonize pia yupo, ni msanii ambaye anaimba vizuri, anajua kutendea haki nyimbo zake ambazo anakuwa anaziachia kwa ajili ya Waswahili wa Tanzania. Na unapokuja mbele zaidi, kama anataka kuvuka mipaka ya Kitanzania hapa kwenda mbele zaidi, tuliona Bedroom iliweza kufanya vizuri sana, na ni moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kufuatiliwa na watu wengi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia hata ukiingia YouTube, Bedroom ni moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri. Hii ni moja kati ya nyimbo ambayo inaweza ikadumu kwa muda mrefu sana mpaka pale ambapo Kajala atakuja kumrudia Harmonize kutokana na kile ambacho amekuwa akikililia. Kaomba msamaha sana, sasa kaamua kuimba nyimbo, na hii ndio nyimbo rasmi kwa ajili ya Kajala Masanja. So Kajala Masanja popote alipo, nafikiri atakuwa ameupata ujumbe. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia endelea kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as a Bongo Touch.
I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti. But what matters to me is my emotion, my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au kwenye swala la mahusiano, what matters to me, I do with some, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapanga kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine. I don't really know about it, but I just wish for her to come back because it's been so bad to me, you understand? Like I remember my sister became Harmonize. Haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out, you understand? Even my people in the gang, they went crazy. They'll be like, "What's going on with you?" You understand? Like, wakitaka kuonana mimi, they come to my room and we talk. But I always give myself hope, like, okay, this is punishment. I understand that I did wrong. You understand? Na naamini kabisa sikuwa kwenye mawazo yangu ya kawaida, all situation that happened because she knows how smart I am and I believe myself I'm too smart. So that is what it is, and I just wish her to come back and that's I can say.
Swali kubwa la mashabiki ni kuwa wa Harmonize juu ya lile bango ambalo pia viko pale Manyani, Kinondoni. Nani ameweka lile bango?
Myself. Okay. Mimi 100%, and I spent it 12 million kama milioni 10, and it's gonna be there for almost 6 months. And the reason, if you ask me the reason, like our situation is very crazy, but I believe kama Mwenyezi Mungu atatokea tuka pamoja, it's gonna be one of the most inspirational relationship.
Kuona mimi and her we're getting back together and just something I wish, you understand, because I know when I look at the situation, naona kabisa the situation was so horrible, but I just thank God wote tumekuwa wazima and it's the past and we're going to inspire a lot of people, you understand, kwamba kama walishawahi kufight ikawa hivi ikawa hivi na sisi tuko pamoja. A lot of generation on the street ambao wanatutazama kama vioo, tuta inspire, lakini pia tutaenda kuwafundisha watu kwamba when it's come to lovers fighting, so you better be quiet kwa sababu anything is possible. So I real, real wish her to come back and I pray to God every day because like I cannot pretend, like no matter how I am, but I just came from ghetto and I know binadamu nishawahi kumkosea mama, nikamkosea baba, I come back and naomba msamaha, nishakosea marafiki mtaani. Kwa nini shida kumwomba msamaha mtu ambaye somebody I love? Nitakuwa nashindana moyo wangu. I can't do that shit, you understand? That's why I'm here loud and just say this like, okay, I know that I did wrong to her, I did wrong to her family, I did wrong to everybody, mpaka naamini hata familia yangu mimi mwenyewe nilikosea. So I'm just human being. Sometimes I do wrong, sometimes napatia, but all I need for now is just to come back. But that's all I can say.
Okay, kuna
Sawa.
Akihitaji kukurudisha kwa lengo la ndoa, uko tayari kwa ajili ya kuwa naye?
That's gonna be love story.
Sawa, Hamo, turudi kwenye kitu ambacho umekifanya leo cha kutoa tuzo, umefanya dedicate kwa ndugu yako Diamond Platnumz. Watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini uliamua kufanya vile?
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. Understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yake, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya mpaka msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alipokuja kwa swala tu za kutaka kushiriki, so it means kwamba he deserve better. So of course serikali nipongeze sana kwa kutengeneza tuzo ya heshima kumpatia yeye pamoja na kina Bi Kidude. I don't want to say this, sisemi hapa kwa sababu labda kuna waandishi wa habari, lakini inawezekana bila yeye msingenifahamu mimi. You understand? Even though yeye kuna watu walimfanya akawa yeye, lakini I'm talking about me and him, our situation. So we are families. Unajua hizi tuzo zinaenda mbali sana, understand? Zinaenda mataifa nje wanaangalia, so hata watu wa mataifa nje wakiona hivyo like we win the award and we dedicate each other, it's very good, you understand? Unaona kabisa kwamba okay, Tanzania music industry is growing up, alafu pia wana ushirikiano, wanapendana. Mitafaruku kaongea nini kafanya hivi, muda mwingine anakuwa ni kuchangamsha genge. So kishaona kabisa kwamba hii sio level yake, umeona bana, na mwenyewe ametambua kabisa kwamba I think I deserve more than this, you understand? Amenitoa kwenye tuzo, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuto ku appreciate uwepo wake ambapo alikuwa wakati anashindania, wakati ambao alikuwepo kwenye music industry ya Tanzania kabla hajaamua kufunga virago kwenda kushindana na Wanigeria au watu wengine wa mataifa mengine. So ile tuzo ni kama we wish him all the best. Umeona bana, mawazo yake ni mazuri na ni makubwa. Of course wasanii wengine walikuwa bado labda hawajaanza hawajawaza hicho kitu. So as taifa let's